Hapa nasema tunashukuru sana na ushirika wetu kweli wasani kwa kutuboresha, lakini saa hizi najivuna nikifika ushirika, jamani, mimi shamba pale kidogo hali sio nzuri, napewa dawa, yaani hapa nipo imara.
Hiki stakabadhi ghalani tunapoweka ghalani, kwanza tunapata hela kuweza kufanya matumizi mazuri. Kwa mfano kama nikichukulia mwaka huu stakabadhi ghalani tulivyoweka, nimeweza kupata hela na kuweza kuongeza shamba la kuongeza sasa kahawa ili niwe na kipato sasa cha hali ya juu kutoka kwenye ghala. Bodi yangu hapa ya ushirika imeweza kusimamia vizuri na kutoa pembejeo za madawa kwa wakati.
Mwaka 2005 chama kiliamua kukopa shilingi milioni 35 ikiwa ni malengo ya kujenga mtambo na kununua mashine kutoka India ili kuchakata kahawa yenye ubora na kuweza kuuza kahawa kwenye soko la ushindani. 2012 chama kilifanikisha kupata soko huku nchini Ujerumani na kuanza kupeleka kahawa kupitia Interamerica. Mafanikio ya chama kupitia stakabadhi ghalani: kuendeleza kulipa wanachama wake bei ya juu ukilinganisha na bei ya soko la ndani. Mwaka 2019-20 chama kililipa wakulima kwa kilo shilingi 4,510. 2020-21 chama kililipa wakulima shilingi 5,550. 2021-22 chama kililipa wakulima shilingi 6,430. Katika mpango wa stakabadhi ghalani, chama kimefanikiwa kuanzisha ujenzi wa shule ya sekondari ya Mahenge AMCOS, kutoa huduma za bima ya afya, kuboresha miundombinu ya kijamii kama maji, afya na elimu. Maisha ya wakulima yameboreshwa kwa ujenzi wa nyumba bora, kusomesha watoto elimu ya msingi na vyuo. Mwaka 2015 wanachama walibuni mradi wa ujenzi wa shule kutokana na kipato kinachotolewa na bakishishi ya mauzo ya kahawa, na mwaka 2018 chama kilianza ujenzi wa shule hiyo na mpaka sasa kimefanikiwa kujenga jengo moja la utawala, majengo matatu yenye vyumba 10 ya madarasa, majengo mawili ya maabara ambayo bado hayajaezekwa. Mwaka 2015 chama kilinunua eneo la ekari 21.5 ndani ya halmashauri ya Mbinga mji katika kijiji cha Mtama.
Hali ya ushirika kuanzia misimu mitatu ambayo imeshatangazwa kwamba sasa ushirika huo unakusanya mazao inaendelea vizuri. Kwa misimu hii mitatu kuna mabadiliko makubwa katika uzalishaji wa kahawa. Msimu wa 2018-19 tulipata tani 18,000. Msimu huu 2021-22 tayari zao la kahawa limeshapanda kutoka 12,000 tani kufikia 20,000, ambapo hata bei za kahawa nazo zilikuwa zinaendelea kupanda mpaka sasa hivi wastani wa bei kwa vyama vyote ni shilingi 7,300. Kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala kuna faida nyingi ambazo watu vyama vyetu wameanza kuvipata, kuwepo pamoja na kuanzisha miradi mbalimbali. Kwa mfano, vyama sasa hivi vinajenga maofisi. Takwimu za kahawa zinapatikana kwa usahihi zaidi kuliko kipindi cha nyuma, ambapo huko nyuma kahawa zingine zilikuwa zinaondolewa naenda kuuza sehemu nyingine. Kwa hiyo takwimu nazo zinapatikana kwa urahisi sana.
Lengo la ziara yetu ilikuwa ni kwenda kujionea wenyewe hali halisi ya wakulima wetu. Sisi kama wasimamizi wa tasnia hii ya stakabadhi za ghala katika ngazi mbalimbali, nafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anatuagiza kupeleka stakabadhi za ghala Kagera, alitumia neno moja: mbona Mbinga wanafanya stakabadhi ghalani, kwa nini nyinyi huku mnashindwa? Kazi mnaoifanya mnaweza kuiona ni ndogo, lakini kazi inayoheshimika. Hivi tunavyozungumza, wenzenu kule na wao wameingia kwenye utaratibu wa stakabadhi ghalani, ingawa aina yao ya kahawa ni tofauti na nyinyi. Kule wanalima zaidi robusta. Kwa hiyo tunaona kuna tija katika kutumia mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Tunapojionea haya tunapata majibu mazuri, na tayari tunao mfumo wa stakabadhi ambao unaonyesha kutusaidia.
Unakuwa na uhakika na maisha, si ndio jamani? Yaani kwamba sio tu unasema nimelima, kaja huyu kanipa hela nimekula, kaja huyu kanigawia sijui nini. Yaani unapeleka mazao mahali unakuwa na uhakika nayo, unapewa stakabadhi yako, mnada unafanyika, unalipwa, una kipato chako unaweza kukipangia kitu cha kufanya.